So when he rounded us up, remember this is his first week in Nyang'oma Boys, so he does not know anyone. So akasema, "Write your names, andikeni jina yenyu hapa." So after realizing that this person does not know anyone, watu wakaanza kuandika majina.
He has no clue.
Arnold Schwarzenegger, Stallone, Sylvester Stallone.
Sylvester. No.
I'm not lying to you. I'm not lying to you.
So 16 names.
16 names of people who do not exist in school. So he went with it and told her, "Go to school. Tomorrow, assembly." Si tukakimbia tukaenda. The next day, kwa assembly. "School! You have been warned. You have been told. It has been repeated that no boy should ever leave this school. Ukivuka fence, may the following boys cross to the assembly. They will act as an example to anyone who will ever move or leave the school in the wee hours of the night. If I call your name, cross." Sylvester Stallone, Arnold Schwarzenegger.
Lakini sasa venye hiyo do inakaa kwa Ukiwa na kitu, we appreciate value. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Kwa somebody, the good vibe about somebody, lakini kikikuwa bad vibe.
Niaje niaje watu wangu, hope mko poa. It's another beautiful beautiful day na nataka kuthank God mazee, tumeona hii siku, and as always positivity moment ndo imefika, positivity story to share, na tuna hope ita inspire mtu, ita motivate mtu, itapatia mtu hope that despite all the negativity around, hii itakupatia hope for a better day, itakumotivate that you'll keep going, utazidi kuzidi. Ama vipi? Na leo tunabonga juu ya kuzidi kuzidi, ama vipi? Yeah. Tafadhali subscribe kwa page yetu ya Positivity Stories hapo YouTube, na pia mtu follow kwa social media pages zetu zote, na tutashukuru sana sana sana. Ama vipi? Leo tunaenda straight to the point, zidi kuzidi. Na leo mazee, mi hupenda kusema tuzidi, na basically all I say is let's keep going, let's keep hustling, let's keep pushing, let's not stop, let's go on, na tusichoke, sababu how will we stop? How can we stop? We cannot stop. Tuzidi, tuzidi, keep climbing the ladder, eh? Keep changing the lanes, eh? Keep getting better, na mwishowe tuta succeed. And the only way to succeed ni tukizidi kuzidi. Na leo nataka kubonga juu ya kuzidi, sababu it's important to zidi, eh? Eh? Na example ya leo, story ya leo, itatuinspire tu sana sana na sana. Twende kazi. Umse anaitwa Phelix Odiwuor, eh? Aka Heavy J Baba, aka Jalas mwenyewe, eh? Jalang'o. Umse story yake ni long na interesting sana, na nipate tu dakika zenyu kadhaa, I take you through his story. Jalas alizaliwa place fulani inaitwa Homa Bay. Homa Bay ni place poa sana, nimewahi fika huko mazi. Ukifika town unaweza, the lake overlooks the town, inakaa poa sana. Alizaliwa huko hivyo na upbringing yake ilikuwa tight. Wazazi walikuwa farmers pale, so kapesa akakuwa vile, lakini ali struggle. Father yake alimpeleka chuo fulani inaitwa Homa Bay Care Primary. Akaenda huko, alikuwa na struggle mazee, ana trek kwenda mpaka chuo na kurudi nini nini. Na akajikaza chuo, akajikaza akapata 427 after hizo miaka 8 mazee, na ikampatia chance ya kwenda national school, akaitwa pale Maseno. Lakini simekwambia father alikuwa farmer, kapesa akakuwa vile, lakini waka struggle, wakamgetia uniform kale ka box kama bati nini nini, na Wakachanga changa pale hivyo kwa village, wakamgetea do school fees, wakaenda chuo. Kufika huko wakaambiwa, "Ah, mazee, mmechelewa bana. Hii opportunity tulingoja, hatukuona mtu, tukapatia mtu mwingine." Imagine. Amefika Maseno akaambiwa, "Aya, ni kubaya." Imagine. Fadhake akamrudisha chuo, akamrudisha home, akaenda akamtafutia kachuo kengine kanaitwa Ba Konyango Boys. Pale hivyo mazee akaenda na hiyo uniform ya Maseno. Juu hakuwa na do. So akaenda tu hivyo, lakini hapo life ilikuwa hard. Waka struggle, waka struggle. Ay, fadhake akamtoa huko, akamtafutia chuo kingine yenye Jalas hupenda kusoma juu yake inaitwa Nyangoma Boys. So akupelekwa pale Nyangoma Boys, Nyangoma ilikuwa ngumu, lakini fadhake alikuwa analipa fees na zile products zenye alikuwa ana produce pale kwa shamba mazee. Ilikuwa embarrassing nini, lakini that's the only way the father could pay. Alikuwa analeta hizo ma products, hivyo ndo analipa fees mazee. Na Jalas akang'ang'ana, akamaliza chuo na ki C plus, At least, na imagine alipata hiyo C plus chuo yao hawakuwa na lab nini, walikuwa wanaona hizo ma Bunsen burner time ya exams bana. Imagine, but alistruggle akapata C plus, akasema na hizo enzi C plus ilikuwa performance poa sana. Akamaliza chuo akaambia father yake, "Ah, buda, nimemaliza. Next unanipeleka higher learning ama?" Buda yake akamwambia, "Buda, cheza chini, cheza chini." Maze, ai. But Jalas akasema haidhuru, akasema lazima akuwe mwanaume, akatafuta ka job hapo hivyo Homa Bay, ya ku clean mafish. Akaanza kufanya job ya ku clean mafish kwa kampuni fulani hapo hivyo. Alikuwa na clean masamaki nini nini. Akafanya fanya hiyo job for some time maze. Fadhake siku moja akamwambia, "Cheki, itabidi uende ung'ang'ane Nairobi. Uko na relative huko hivyo Lavi, enda huko, enda ujaribu maisha huko hivyo. Shika hizo nane, shika hizi shati mbili tatu, ishia." Akakam Nairobi. Pale kwa huyo relative wake. Alikuwa amejiweza, Lavi si place hivi hivi. Wakajaribu. So huyu msee alikuwa msmart sana. Akafundisha Jalas kutumia mavitu za hao nini nini, ma washing machine nini, microwave nini nini, akamuonyesha venye hao inafaa kukaa. After Jalas ashikanishe, akafukuza house help. So nani akabaki ku take care of the house? Jalas maze. Noma. Jalas akakaa hapo akaona, ai, life ndio ni poa, lakini si life nataka. Na akasikia kuna rela wake mwingine anastay Emba, place inaitwa Kware. Akasema wacha aende huko. Akaenda huyo msee, At least huko huyu msee alikuwa anajituma, anamsupport, anampatia kafe hapa hivi, hamuse vibaya. Na kwa hiyo time pia Jalas unajua alikuwa anapenda arts. Hata vile alikuwa chuo alikuwa ana perform kwa madrama nini nini, akadiscover Kenya National Theatre. So akaenda huko National Theatre, alikuwa anabangaiza huko nini nini, akajipata ameanza kuwork na wasanii walikuwa wanafanya ma set book. Lakini sasa yeye hakuwa star, yeye alikuwa backup. Yaani ile ka star yuko unaweza pata chance. Na unajua hiyo ni rare sana. But sasa siku moja hiyo bahati ikamwangukia. Star hakutokea. So director akamwambia, "Ingia ushikilie leo juu msee hayuko." Jalas akaingia pale. Sasa amepata opportunity, akazidi nayo. Papa akachapa hiyo kitu ta ta ta. Ati venye walimaliza wasoka clap wakasema, "Huyu msee ametoa hii kitu mazee." Director akastuka akasema, "Huyu siwezi mchuja, huyu msee ameshikanisha hii kitu." Sema, "We, nimekupatia hiyo role, shikilia." Alipata opportunity akazidi nayo. Pap! Same time Citizen nao wakaanzisha hii kitu yenye walikuwa na local shows every day Monday to Friday. Hiyo kwa hiyo kubangaiza bangaiza akapata chance ya kutokea kwa Papa Shirandula. Na boy wake fulani anaitwa Otoyo. Wakaenda pale na walikuwa tokea episode moja tu ati wamekaa sijui Edo nini nini. Akapata chance. Wakaipiga hata wakaenda off script, wakaipiga ikakuwa kali. Hey. Director pia akakaisha akasema, "Asa wamepiga hii kitu, siwezi wachuja tu hivyo." So badala ya watoke episode moja, script ikaflipiwa ndo ase wabaki maze. Walipata chance, akazidi nayo tena. ZIDI KUZIDI bro. Akapita nayo chance. So akakaa pale Papa Shirandula nini. So ameanza kujiestablish, ameanza kujulikana, si ndio? Kidogo kidogo pale hivyo Kiss. Presenter wao akaishia. Anaitwa Nyambane. Wakaambiwa sio wa apply. Jalang'o nani? Aka apply. Kufika pale kwa interview akaambiwa, "Nice, so nice to have you here. Please give us your papers." Kawaangalia akamwambia, "Chekini, I don't have papers, but I'm the guy you need." Maze hiyo confidence hata wasi wakasema, "Msee ako confident sana. Hebu tumpatie opportunity."
Opportunity mazee. Akaingia pale akakapiga tena. Pap, pap, pap. Wakampeleka voice over, pap, pap, pap. Wakamweka on air na Caroline, pap, pap. Akazidi, akatoboa, akapewa hiyo job. Imagine. Akapewa hiyo job ya Kiss. Unfortunately, siku yenye alipewa job is the same day fadhake alipass. Same day fadhake alipass. Na fadhake alikuwa amemwambia ni aje, kijana, nataka utake care of your mother, umjenge hao and make sure siblings wako wamesoma. Imagine, alipata hii job ya Kiss, fadhake akapass same day. How sad. But akazidi, akapiga hiyo job ya Kiss. Sasa amejiestablish. Yeye anafanya job pale Kiss. Yeye amejiestablish as a brand. So watu wanamjua. Akaanza kufanya magiga, akaanza kuwa MC hapa na pale. Same time hiyo brand yake akaanza kuwa brand ambassador, anafanyia fanyia to brands vitu hapa hivi, to skits nini, ana promote ma brand. So anajijenga, anajijenga. Na pale radio pia hakukaa sana. Alikaa kaa na Karo hivi. Opportunity akagonga pale Radio Maisha na boy fulani anaitwa Alex Mwakideu. Akaishia akapiga. Akatoka hapo opportunity kajipa Hot 96, akaenda huko akapiga na Jeff Koinange. Kutoka huko Mwakideu akatoka Radio Maisha akaenda Milele. Jalas akatoka huko akaenda huko akapiga tena pale pamoja. Noma noma. Then opportunity tena ikajipa Kiss penye alianzia. Akaenda huko sasa akafanya job na dem anaitwa Kamene Goro. Bro, kwa hii period yote amejiestablish kama MC, kwa hii period yote amejiestablish kama brand ambassador for so many brands. Kwa hii period yote ameshikilia hiyo radio vikali sana. Na ile kitu yenye fadhake alimwambia afanye, ameifanya. Amejengea madhake keja, na ame make sure siblings wake wamesoma. Amezidi kuzidi. Lakini bado hajafika mwisho. Ambition ni anataka kuwa MP wa Lang'ata. Ako na hindrance fulani. Nini hiyo? Hana papers. Nakumbuka ile story ya papers alizwa Kiss. Pale kwa MP lazima ukuwe nayo, lazima ukuwe na degree. Msee akajipeleka chuo Daystar. Akaenda akasoma, akifanya hizi vitu zote anasoma pia at the same time. Na akafanya, akazidi, akapata hiyo degree. Ikafika point akasema na quit radio, nataka kwenda kufocus na campaign ya elections. Last year Jalas alipiga campaign, akapiga campaign, akapiga campaign pale Lang'ata, na Lang'ata haikuwa kiti rahisi. Akapiga campaign pale Lang'ata na who emerged the winner na akakuwa MP wa Lang'ata? Phelix Odiwuor aka Jalang'o. Yeye ndo MP wa Lang'ata saizi. Zidi kuzidi maze. Umse amejituma, umse amejisukuma na amefika penye alikuwa anataka kufika. Amefika. Ameachieve what he wanted to achieve. Na bado anazidi. Mimi personally nampatia shout out yake na respect yake. Juu najua umse na nimemwona akihustle tangu siku zenye alikuwa anavaa suti ya green. Nimemwona akihustle, nimeona ambition yake, tumefanya job na yeye hapa na pale. This guy is a hustler, a real genuine hustler. Na nampatia respect yake. So to you out there, pia wewe nakwambia zidi kuzidi. Unataka kufika mahali, unataka kuachieve, utaachieve. Lakini lazima ujitume. Lazima ujitume vile Jalas alijituma. Kutoka pale Homa Bay, Akihustle kwenda chuo, kupiga matrekking, kukosa lunch, kupita exam, kwenda Maseno kuambiwa chance yake imeenda, kupelekwa Nyangoma Boys, Aka struggle akamaliza chuo, akaambiwa hakuna do ya kukupeleka another level, akafanya kazi ya kutengeneza fish pale hivyo. Akatoka huko akakuja naye akaenda National Theatre, akakuwa second fiddle, akatoboa, akaenda radio bila papers, lakini confidence ikamfungulia njia na akapanda na akapanda. Sasa yeye ni MP wa Lang'ata. Zidi kuzidi mazi. So pia wewe out there, zidi kuzidi, na nakupromise utatoboa. Despite the obstacles, despite the hurdles, despite the difficulties, despite the negativity yenye unapitia, zidi kuzidi. Usi give up, usi stop. Hata udisiwe, hata uhetiwe, hata uwekewe baria gani, zidi, utapenya. Hiyo ndo message yangu leo maze, na hope Jalas nimefanya story yako justice, na hope hiyo story ita inspire mtu, na hope pia wewe mwenye Positivity Stories hii story itakuinspire one way or another. Tafadhali subscribe, ambia best yako subscribe, na tuzidi kusema hizi story za positivity.
Because tuzidi kuzidi na tutatoboa. Ama vipi? Yeah. Man, nimeenjoy kutell hiyo story sana. Haya, sasa nikukafunga ama wazee, to meet on the next one, eh? God bless sana, mkuwe na siku poa, eh? Positivity always. Peace.